Yaani naua tukose wote.
We unaua?
Eh, naua tukose wote kwa sababu gani anichiti?
Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Wakuta nani?
Naitwa Umi.
E bwana Umi, una mpenzi?
Yeah.
Mpenzi unaye? Anaitwa?
2 by 2.
Mpenzi wako anaitwa 2 by 2.
Ah, no, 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 no.
E bwana, nina swali moja kwa mpenzi wako.
Yeah.
E bwana, ikitokea ukimuona au ukimfuma au ukasikia mpenzi wako anakuchiti utafanyeje? E, yani ukimuona ukamfumania au ukaambiwa mpenzi wako anakuchiti utafanya nini?
Yaani mimi kama mimi maamuzi yangu ya haraka. Yaani inaangalia kwanza na huyo mtu mwanzo tulikuwaje mpaka tulivyofikia na kwa nini ilitokea nichiti. Kama kosa langu mimi nitamwomba msamaha, labda anaweza akarudisha moyo nyuma. Lakini kama kosa lake yeye tu hivi sijui, yani kila kitu nampatia afu tena ameenda kwa mtu mwingine.
Yani huyo ni mpenzi wako. Mpenzi wako si unamwamini? Unamwamini asilimia ngapi?
90.
E, sasa kama unamwamini asilimia 90, yani ghafla pap umemwona anakuchiti na mtu mwingine, yani onyesha kile kitu ambacho utamfanya, utamfanyeje?
Mimi kama mimi, yani naua tukose wote.
We unaua?
Eh, naua tukose wote kwa sababu gani anichiti? Wakati kila kitu nampatia.
Kwa hiyo unamuua mpenzi wako?
Eh, namuua.
Dada, unaua?
Bila shaka naua.
Mkose wote?
Yeah.
Yaani ukose wewe pamoja na yule aliyechiti naye.
Eh, tukose wote.
Hii ni hatari.
Lakini salama.
Asante sana.